Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, siku ya Alhamisi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya amri ipi ni ya kwanza kuliko zote. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi aya ya 34. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala haukuthubutu mtu kumsalii neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Ndugu wapendwa, hatuna budi kumshukuru huyu mwalimu wa Kiyahudi kwa kuuliza swali hili: amri ipi ni ya kwanza katika amri zote? Jibu la Yesu ni msingi wa imani yetu. Yesu anajibu ni amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Hali tukijua kuwa Mungu ni upendo na katika upendo alituumba. Kwa hiyo hatuna budi kumpenda yeye na vyote alivyoviumba, maana katika upendo vyote vilifanyika. Jibu la Yesu halitengui amri 10 za Mungu na kuwa mbili. La hasha, bali linaweka amri 10 za Mungu katika sehemu mbili, yaani amri zinazomhusu Mungu na amri zinazomhusu mwanadamu, yaani kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Wapendwa taifa la Mungu, inawezekanaje Mungu asiyeonekana? Wapendwa taifa la Mungu, inawezekanaje tunajiuliza tunampenda Mungu ikiwa Mungu ni mkamilifu na hahitaji kitu chochote kwetu, maana vyote vyatoka kwake. Kumpenda Mungu ni kutimiza maagizo yake na kuishi maisha ya kumtegemea yeye, na upendo kwa jirani zetu, maana Mungu alijifunua katika viumbe vyake. Kwa upendo ule ambao Mungu alituumba, nasi tuwapende wenzetu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunampenda Mungu. Kumpenda jirani kama nafsi yako Maana yake ni kumtendea mwenzako yale unayopenda wewe utendewe, na kuto kumtendea mwenzako yale usiyopenda wewe utendewe. Wapendwa taifa la Mungu, amri hizi mbili zipo pamoja, maana huwezi kumpenda Mungu kama unamchukia jirani, na huwezi kumpenda jirani kama humpendi Mungu. Kwa hiyo yatupasa kumpenda Mungu na jirani. Upendo unaonekana kwa maneno na vitendo. Pia hauna ubaguzi. Usimpende mtu kwa sababu ya kupata mali au kitu fulani, bali umpende kwa sababu unapasika kufanya hivyo. Kama Mungu alivyotuumba kwa upendo, tupo Wakristo wenye upendo wa matukio. Tunampenda Mungu ukiwa unahitaji kitu fulani au akusaidie katika magumu, lakini wakati wa raha unamwacha. Au unampenda jirani kwa sababu ya hali alionayo au vitu alivyonavyo. Mwisho, Mungu ametupa bure na inatupasa kutoa bure, maana katika yeye hakuna kisichowezekana, vyote ni vyake. Kazi yetu ni kutimiza matakwa yake, lakini tutatimiza hayo matakwa kama tutakuwa na upendo kwa Mungu na jirani. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Prosper Nyabanga wa Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili Tawidi. Tumsifu Yesu Kristu.